Okay, mambo vipi watu wangu? Kwa jina naitwa Luffa, watu wengi wananijua kwa jina la Luffa, producer Luffa.
Yeah.
Lakini watu wa nyumbani hapa wananijua kwa jina la Alpha. Yeah, ni producer ambaye nimefanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Vanessa, Weusi, yeah, Conboi, Imunya na wasanii wengine wakubwa.
Okay. Sawa. Ndio.
Shukran sana bwana. Kama alivyojitambulisha yeye, jina lake halisi ni Alpha, lakini wengi tunamfahamu kama Luffa. Mimi huwaga napendaga kuanza sana kwa kuangalia Luffa kabla ya kuwa Luffa. Tumfahamu huyu Luffa alitokea wapi, kwa sababu unajua wanasemaga kila kitu kinaanzia chini. La itakuwa vizuri zaidi tukamfahamu Luffa, maisha yake alivyo, yani amezaliwa wapi, lakini pia huyu Luffa harakati zake zilikuwaje mpaka akafikia kwenda mjini na baadaye tukamfahamu kama Luffa.
Okay, labda nitoe historia kidogo, nijaribu pia nikuelezea vizuri.
Naam.
Kwanza nianze na familia yangu kuanzia babangu.
Ndio.
Babangu alikuja Mgololo, alikuwa ametokea Moshi kwa sababu asili yao ni Moshi, ni Mpare.
Yes. Yeah.
So alikuwa amekuja huku kwa sababu mambo ya kazi, ilikuwa ni kiwanda cha SPM Mgololo, nadhani watu wengi wanakijua.
Yeah, utakuwa nakumbuka.
Yeah, so kipindi hicho alikuja kuhustle huku na alikuwa anajulikana kwa sababu alikuwa anacheza mpira. Wanamjua kwa jina la Diki. So katika kupambana akawa anafanya kazi kiwandani, maisha yakawa yanaenda, baadaye yakutana na mama, unajua tukaja tukazaliwa sisi.
Yes.
Sasa baada ya mambo maisha kwenda, kuna mambo yalitokea pale kiwandani, ikawa tena kiwanda kina hitilafu kidogo, kwa hiyo itabidi ahame aje Makambako.
Okay.
So yeah, kipindi mimi na miaka 5 na ndo nilihamia.
Sawa.
Baada ya kuja hapa nikaanza shule. Nakumbuka ilikuwa ni darasa la kwanza nimeanza hapa, ilikuwa ni Uhuru.
Okay.
Baadaye ikaja ukawa katenganisha pia shule nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Umoja.
Yeah. Yeah.
So tulianza kusoma pale Umoja kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Na kipindi niko shule nilikuwa na play drums kwa sababu kuna band ya shule.
Yeah, okay.
So muziki ulianzia kipindi hicho, na nakumbuka ndio na ndio yeah, na nilikuwa ni mtu wa kanisani kwa sababu mamangu alikuwa ni mtu wa kanisani sana.
Ndio. Kuna piga ngoma ili mtu aelewe. Yeah. Yeah, okay.
So nilikutana na marafiki kule ambao kama Yekonia alikuwa ni anajua ku play instrument, yani kuchezea zile vyombo vya muziki.
Vyombo vya muziki. Yes.
So ilikuwa inatupa sisi muda mwingi wa kukaa kanisani na kupractice, kufanya mazoezi jinsi ya kutengeneza muziki.
Okay.
Yeah, hapo Luffa, kwa ufupi ni kwamba inspiration yake ya muziki ilianzia kuanzia labda shuleni akati anasoma, kuanza kupiga vyombo vya muziki kwenye bendi ya shule, lakini pia kanisani ikampa inspiration kubwa sana ya kutumia vyombo vya muziki.
Yeah, kwa sababu kanisani kuna watu wanajua kutengeneza, kuplay muziki kwa chords, yani wao wanasoma keys, wanajua keys tofauti na watu wengine ambao wao wana play tu muziki kwa vibe.
Yeah. Yeah, of course. Yeah, na of course kanisani ndio muziki wa asili unatengenezwa, yani kila kitu kinapigwa.
Yeah. Sababu inakuwa kama band, mtu wa guitar, bass, keyboard, drums, unajua.
Of course. Yes.
Kwa hiyo ile combination inatengeneza kitu kizuri sana.
Tuangalie sasa, ukaanza kuupenda muziki na katika mazingira ya kawaida mtaani inakuwa ni ngumu.
Yeah, ilikuwa ni ngumu, lakini kinachoshukuru Mungu ilikuwa inanipa urahisi kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nakutana nayo kwa kipindi hicho. Kwa sababu company Yekonia alikuwa ni mtoto wa mchungaji.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo ilikuwa ni urahisi labda kuingia kanisani ku play instrument, unajua. Lakini mtu regular tu isingekuwa rahisi.
Yeah, of course.
Yeah. Sasa baada ya hapo, nakumbuka kipindi niko darasa la 6 nilikuwa napenda sana DJ. Na nilibahatika kukutana na mtu kama Majay, rest in peace Majay, Mungu amlaze mahali pema peponi DJ Majay.
Yeah, amina.
Ya pia nikutana na DJ Eddie. Na pia kuna DJ mwingine alikuwa na DJ anaitwa DJ Titi, alikuwa anakaa maeneo ya Tuweza. So wale mabrother nilipokutana nao nilikuwa napenda sana muziki kwa sababu nilikuwa nimeshapitia hizo sehemu nyingine kama ku play drums, kwenda kanisani. So nikawa najiuliza inakuwaje DJ anafanya vile, unajua.
Yes.
Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nilikuwa nashinda sana na Eddie muda mwingi sana. Kuna sehemu fulani ilikuwa tours pale kipindi hiyo, lakini kwa kuna kibanda fulani Eddie alikuwa ana create zile culture.
Yeah.
So yeah, ilikuwa ina muda mwingi tuko naye, ananifundisha, ananielekeza hivyo na hivyo, unajua.
Yeah.
Na kitu kingine kilichosaidia zaidi ni kwamba nilikuwa napenda sana kwenda internet cafe.
Ah, okay. Ukiwa mdogo kabisa.
Internet, Meditown hapa. Kwa na internet cafe. Sema internet, huduma internet. So nilikuwa na Google na ingia YouTube kuangalia, kujisomea. Unajua elimu haina mwisho na hakuna, haina mipaka. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natumia kujifunza. Ile mazingira mimi alikuwa ananifanya niwe napenda music.
Okay, nakuelewa.
Kuna kitu hapo ambacho umekizungumzia, ulikuwa unapenda kuona ma DJ wanatembea, lakini baadaye ukaanza kufuatana nao kuangalia ni namna gani ambavyo wanafanya.
Yeah. Wanafanya.
Tatizo mimi naona wewe haukusema kwamba na wewe ulikuwa na vitu vyako. Labda ulikuwa na mixer yako kama DJ au kompyuta yako. Wewe ulikuwa unawezaje sasa kusurvive?
Kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa niko mdogo afu nilikuwa shule pia. Kwa hiyo muda ambao napata labda nikitoka shule mida ya jioni ile ndo nakuta nimeenda labda likizo, unajua nakuta nimeenda. Kwa hiyo yani nilikuwa naenda kwa lengo la kutaka kujua. Na lakini shule ilikuwa inanibana, lakini nilikuwa natenga muda kwa sababu unajua ukishatoka shule una muda wa kufanya mambo mengine.
Kwa hiyo ulijifunzia sana kupitia vifaa vya watu wengine.
Yeah. Vifaa vya watu wengine. Na mimi kichwa changu kiko rahisi sana, nikipenda kitu lazima nakuwa nafuatilia kwa details, unajua. Yeah, kwa hiyo yeah, mpaka inakuwa kweli.
Yeah, aste aste mpaka inakuwa kweli. Yeah.
Sawa, tuliishia kwenye eneo la unaenda di internet cafe.
Internet cave.
Ehe.
Kwa hiyo ile experience na kujifunza na nini, kwa sababu nilikuwa nasoma hapa pia nakumbuka. Nimehama hapa nikiwa form 1.
Okay. Okay.
And form 1 kwenda form 2 ndo nakumbuka nikahama hapa nikaenda nikamia shule moja Iringa.
Ndio.
Ushaona, baada ya hapo nikawa nafanya mazoezi kwa sababu pia nilivyoenda kule kuna computer lab shule.
Naam.
Ah, sawa.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi, yani mazingira nikihama nakutana na kitu kipya afu kingine, afu nakutana na watu wapya nao wana ideas, unajua,
Ndio. Naam.
Yes.
sababu the more unavyokutana na watu, unavyo connect nao, na wewe kuna kitu ambacho unakipata, unajua. Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia mimi pia kujifunza vitu vipya na kujifunza hata lifestyle ya watu wengine wanaishije, unajua, sababu watu wanakutana na sehemu moja mikoa tofauti tofauti, tabia zinakuwa hazifanani. Kwa pia wewe una adapt vitu vingine, unajua, nao wanajifunza vitu kutoka kwako. Yeah. Kwa hiyo
Naam, labda nipende kufahamu, unajua wakati wa utoto mtu ukiona zamani unapenda sana vitu labda vya kompyuta, unapenda watu wanaweza kuhisi kama ni msumbufu, huenda utaharibu. Ulikuwa unakutana na hizo changamoto kwamba watu wanakuambia ah, cha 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 bwana utaharibu bwana, wewe bado mdogo.
yeah, changamoto kama hii. Yeah, nilikuwa nakutana nazo kiukweli, yeah. Kwa sababu pia sijasimulia story ya Jarome, lakini Jarome pia ni mtu ambaye pia akani-inspire sana.
Na
Sababu nilikutana naye pia Internet Cave. Walikuwa na Internet Cafe moja mitaa ya Osana kama sijakosea. Alikuwa anapenda sana music. Kwa hiyo nilipokutana naye pia mimi alikuwa namwambia bana napenda muziki, lakini anaona da hapana, kwa hiyo utafanya utatengeneza kwa beat wewe. Hapana, usije kaniharibia mashine yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kiwiziwizi tu, naangalia, anajifunza anachofanya, anaandika kwenye simu, unajua kipindi hicho ana kitochi, naangalia kitu gani anafanya, unajua kweli pia ilikuwa inanipa hiyo, lakini ndio hivyo, unajua kila mtu ana kitu chake unajua, na anaweza asikuamini kwa sababu
Yeah.
Yeah, of course.
hajakuona ukifanya, anajua wewe huna experience. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa umri wangu na kitu ninachokifanya mtu anaona ndo anahitaji muda labda wa ku experience zaidi.
Yeah, ni kweli. Haikuwahi kutokea changamoto yoyote, labda umeharibu kitu cha mtu afu tena kesi ikaenda mpaka nyumbani?
Changamoto zipo mzee. Haya, unakuta mashine ya mtu labda imeingiwa virus, unajua program hizi kwa imeinstall, kwa program zingine zinakuwa zina virus, alafu unakuta mtu hajaweka antivirus, kwa hiyo yeah.
Yeah, sawa.
Ni kweli kipengele. Sasa uko Iringa, na uko Iringa shule ambayo unasoma ina jengo la kompyuta ambapo unapata nafasi pia kwenda kujifunza kwa masuala mbalimbali.
Yeah, mbalimbali.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilinisaidia sana na kizuri, baada ya kwenda pale, siku zilivyokuwa zinaenda, mwalimu wa kompyuta alikuwa niko naye karibu sana.
Ndio.
Alitengeneza sana trust na mimi sababu alikuwa anaona ni kijana mdogo lakini anafanya vitu fulani ambavyo yeye hakutegemea, unajua.
Okay, kwa umri wako pia.
Kwa umri wangu, kwa alikuwa anapenda ile kwamba yo kwamba kuna kitu ambacho unakipambania, na yeye alikuwa ananishauri pia kwa namna nyingine jinsi ya kufanya na yeah.
Ndio.
Kwa ni support sana. Baada ya hapo nikahama tena shule nyingine, kuna shule inaitwa Kawawa JKT, ndo nimemalizia pale form 4.
Okay.
Iko Mafinga.
Ndio.
Yeah, pia shule ya jeshi.
Shule ya jeshi.
Pale nilikutana na kijana mwenzangu na ilikuwa ni form 3 ambaye anakaa Morogoro, anaitwa Jeremiah. Yeye ni IT lakini ni mdogo sana. Ni mdogo lakini ni mtundu sana.
Yeah.
Na yeye alikuwa anapendwa sana na mwalimu wa kompyuta. Kwa Kwa hiyo Jeremia alikuwa rafiki yangu sana kwa sababu yeye alikuwa anajua kompyuta ni vizuri.
Ndio.
Unajua ametoka shule fulani hivi English media, afu kule wame experience vitu yani mapema, unajua.
Naam.
Kwa hiyo pia nikaona kama ni nafasi nzuri kwangu mimi pia kutaka kujua vitu vingi kupitia kwake. Inisaidia sana, yeah, sana sana.
Yaani bado ukawa na njia ya kuendelea kufahamu vitu.
Yeah, yani jinsi maisha yangu jinsi yalivyokuwa na siku zinavyozidi kwenda.
Yeah, njia inaongezeka.
Nakutana na watu tofauti afu na wanashangaa ni kwamba imekuwaje, mbona wewe mdogo sana afu hivi unafanya vitu vikubwa, unajua. Na yeye pia kwa upande wake akawa anashangaa ni how, yani unafanyaje hii kazi?
Okay.
Yeah.
Unajua, kwa sababu unajua kila mtu ana kitu chake.
Ni kweli.
Yeah,
Yeah. Kwa hiyo mazingira hayo pia ya kukutana na watu tofauti nahisi mimi amenifanya nimekuwa tofauti.
Sawa sawa. Baada ya hapo ikawaje?
Yeah. Baada ya hapo nilimaliza shule, ilikuwa ni form 4. Ya, nilikaa hapa nyumbani kama sijui ni mwezi, sijui ni wiki mbili, sijui tatu.
Ndio.
Baada ya hapo niliamua kwenda Dar. Kwa sababu kuna rafiki yangu kwa nawasiliana naye, aliniambia bwana, I say njoo bwana town mzee, muziki wako ni mkubwa sana, unakaa huko afu inakuaje mzee?
Okay.
Ya, kuna rafiki yangu alikuwa anasoma naye. Kwa hiyo nilienda pale tukaa tunakaa tuna hustle na nini.
Kwa hiyo hapo ilikuwa ni baada ya kumaliza sekondari.
Yeah, baada ya kumaliza form 4 tu.
Sasa nataka nifahamu hapo. Kwa hiyo ukiwa shuleni ulikuwa tayari ushaanza kutengeneza music?
Yeah, nilikuwa kuanzia form 2 nice. Nilikuwa nimeshaanza kutengeneza beat.
Aha, kuanzia form 2.
Okay.
Ehe, maisha ya kwenda Dar.
Yeah, sasa nilipoenda town ndo nikakutana na mwanangu, tulikuwa tunasoma naye, tukawa tuna hustle pamoja, hustling zimeenda, tukawa tunaenda studio yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa kwa Mason. Na Mason alikubali sana beat zangu, sema pale kulikuwa kuna watu wengi sana pale, maproducer walikuwa wengi, wasanii, kwa yani muda ulikuwa ni wa kukaa kusema kutulia tuongee ile serious ilikuwa hamna, na mwenyewe alikuwa na project nyingi sana.
Yeah.
Maisha yalivyoenda baadaye nilikutana na Elisha ambaye alikuwa ni rafiki yake na Manesh Hamza ambaye pia naye alikuwa yuko Dar, kwa sababu alikuwa anasoma shule moja inaitwa Nabot.
Yeah.
Yeah, so tulipokutana Dar akaniambia kwa nini tusiende kwa Quick? Quick kwa sababu na alikuwa anafanya pale kazi kwa Quick, afu akaja akaondoka.
Okay.
Kwa kaambia kwa nini tusiende pale, na hisi pale kuna opportunity kubwa sana ambayo tunaweza tukapata pale. Kwa tukaenda kwa Switcher. Nakumbuka kuna brother mmoja alinifungulia gate ambaye yuko hapa Makambako. Yeah, ni mtu mkubwa sasa hivi.
Okay.
Na alikuwa kwa Quick kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kuandika movies.
Ndio.
Aha.
Kipindi hicho walikuwa wanatengeneza movies, walikuwa na kampuni ya Kajara.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Yeah.
So jamaa alitufungulia gate pale. Tukaingia, tukakutana na Switcher, alikuwa amekaa kibarazani. Akamwambia brother bana, mimi nafanya music na ni producer, natengeneza beats. Ningependa usikize beats zangu. Nilikuwa na laptop hapo ambayo nilikuwa nayo, nimetoka nayo home.
Hiyo ulipata wapi hiyo?
Wazazi wangu walinisupport sana, walininunulia mashine, nakumbuka walininunulia computer.
Okay.
Yeah.
Hey, baada ya kuona kidogo na utundu utundu, ikabidi kutafutie pia laptop.
Ndio, yeah. Laptop pia nakumbuka nilikuwa na Toshiba. Nashukuru sana wazazi wangu walinisupport sana.
Kwa hiyo kwa maneno ni kwamba wazazi wana mchango wao kwenye
Wazazi wangu mimi wana mchango mkubwa sana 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 kwenye movement zangu, kwa sababu wao waliona na wakasupport kwa namna moja ama nyingine, lakini ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, sababu nao walikuwa wananitia sana mimi moyo wa kufanya ninachokipenda.
Okay. Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Mkutano sasa na Switch.
Yeah, baada ya kumsikilizisha ma beats alipenda, akaniambia njoo kesho yake. Nishaona kwa sababu ya alivyosikiliza beat, unajua mtu ukimsikilizisha kitu anaweza asiamini kama wewe ni umefanya. Kwa sababu ilikuwa ni muda wa jioni, kwa akaniambia njoo kesho nikuone ukiwa unatengeneza beats live, yani nataka ukae hapo create beat from the beginning
Yeah. Ndio.
To the scratch.
up to the end, yani mtu asikie kabisa. Okay, kwa hiyo asubuhi yake tukaenda pale. Nakumbuka nilitengeneza beat ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo alifanya inaitwa Nakupenda Mama.
Okay.
Aha, unaona Nakupenda inaitwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilitengeneza ile beat, yeye mwenyewe hakuamini. Alikuwa anashangaa how, yani kijana mdogo kama huyo anafanya
Yeah, anafanya kazi kubwa.
Vitu vikubwa.
vitu vikubwa. Yeah, so kwa nikamplaya pale beats, akaipenda ile beats, tukafanya ngoma, tukashoot, ndio ikawa ngoma yangu ya kwanza.
Ya kwanza.
You understand?
Okay.
Baadaye kwa sababu tulishaonana na kina Country kwa Mason, kama nilikupa story kiufupi kwa Mason, tulionana na wasanii wengi wengi. Kwa hiyo baada ya kusikia niko Switch, Country alikuja na kina Lunya, ambao kina Lunya walikuwa muda huo hawajulikani. Alikuwa anajulikana Country tu, alikuwa na Lunya alikuwa hajulikani, Conboi alikuwa hajulikani, Salmini bado alikuwa hajulikani.
Okay.
Inshallah. Kwa walivyokuja pale ikawa pia ni movement nyingine tena.
Ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo nikahama nilikokuwa nakaa, ikabidi nihamie sasa Mlimani, maeneo ya Mlimani City ambao alikuwa anakaa Switcher, ni Sinza, ni opposite na Mlimani.
Okay. Kwa hiyo ile Switcher sasa amekusikiliza na ameenjoy, ameona unafanya kazi nzuri licha kwamba ni mdogo.
Yeah.
Akakubali kwamba ufanye kazi ofisini kwake.
Ndio.
Kwa makubaliano gani, au ni unajitolea tu au kuna percent utakuwa unaipata?
Okay, kwa kipindi hicho ilikuwa ni percentage kwa sababu mambo ya mtandaoni ilikuwa bado hajaanza hajachanganya sana malipo ya mtandaoni.
Okay. Yeah. Ndio.
Na kipindi hicho wasanii wengi walikuwa wanajitafuta. Kama kina Lunya alikuwa bado hawajulikani, kwa hiyo ilikuwa ni movement ya wao kutaka kutoka.
Kwa kutoka. Yeah.
Unajua?
Kitendo tu cha Switcher kukukubali na kuamua sasa wewe ufanye kazi kwenye ofisi yake, hiyo tu uliipokeaje? Yani akili yako iliipokeaje hiyo?
Kwanza nilifurahi sana bro. Unajua mtu kama Quick unamuona kwenye TV ukiwa mdogo unamuona, afu ni mtu ambaye ana appreciate kitu chako kwanza, yani it's a blessing bro.
Yeah.
Lazima ushukuru, na ilinipa nguvu zaidi ya kufanya zaidi kwamba okay, kumbe naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi.
Ndio.
Yeah.
Bana sawa, huyu ni producer Luffa, moja kati ya maproducer wakubwa sana na amefanya kazi nyingi.
Kazi kubwa sana.
Yeah,
Yaani kuna wasanii ambao nikianza kukutajia hapa, yani usingeweza kuwafahamu kwenye tasnia ya muziki au kiwanda cha sanaa Tanzania pasipo Luffa.
yeah.
Wa kwanza mimi naweza kusema ni mwanangu Chin Bees.
I'm your sweet mangi, sweet mangi.
Okay.
Chin Bees pasipokuwa Luffa usingeweza kumfahamu.
Yeah. Chenbei.
Yes.
Lakini pia nikutajie kwamba baada ya mwanadada fulani kuondoka kwenye lebo ya The Industry tusingeweza kumfahamu pasipo Luffa.
I sweet mangi, I'm the guy.
Kazi zake nyingi sana alifanyia kwa Luffa, namsemea Rosa Lee.
I ni kwa lady ambaye
Yeah, Rosary.
Sawa.
yake bio, I'm the buy.
Lakini pia Weusi na wenyewe pia kuna kipindi tusingeweza kuwafahamu mjini pasipokuwa Luffa.
Ana rangi ya mtume from Dubai. Die and die bili nyingi nalipa ili
Ni wasanii wengi sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu yani kuna kitu fulani nilikuwa nakisikiliza kwa Luffa.
njaa isije katili, msingi uwe kamili. Vocha Jumatano
Na hii si
Nasema kipo kwa Luffa tu.
1500 jumia bando na chuo paka tena Jumatano.
hii si umeitengeneza mwenyewe hii?
Sina takataka katapila kata kila demu anayenitaka kwa takila shots, ila wanasema kila dem anataka.